Mama huyu ambaye hakutaka sura yake kuonyeshwa ni miongoni mwa akina mama wanaotoa maziwa kwa benki ya kuhifadhi maziwa ya binadamu nchini Uganda. Benki hii ya maziwa ya mama iliyopo katika hospitali ya Nsambya katika mji mkuu Kampala ni ya kwanza kabisa humu nchini. Ubunifu huu unatarajiwa kuwasaidia watoto njiti ambao mama zao wanakabiliwa na upungufu wa maziwa pamoja na wale ambao mama zao huaga dunia wakati wa kujifungua.
Human milk is one of the key components for survival of preterm babies. So in our
Benki ya kuhifadhi maziwa ya binadamu imeanzishwa kwa sababu maziwa haya ni mojawapo ya mahitaji ya kimsingi kwa maisha ya watoto njiti. Katika kitengo chetu cha watoto njiti, wapo watoto wengi ambao wanayahitaji, na madhumuni yetu ni kutoa maziwa ya binadamu kwa watoto njiti wanayohitaji.
provide human milk to all preterm babies that who need it.
Benki hii inakusanya maziwa ya binadamu, kuyachuja, kuyahifadhi, kuyasindika na kuyatoa bila malipo kwa watoto njiti pamoja na watoto ambao mama zao walifariki. Na ili kuhakikisha usalama wa maziwa haya, wafadhili kwanza hupimwa ili kuhakikisha hawana virusi vya HIV, ugonjwa wa kaswende pamoja na hepatitis B. Isitoshe, maziwa haya baadaye yanatibiwa ili kuua vijidudu na kuondoa uwezekano wowote wa kumsambazia mtoto ugonjwa wa aina yoyote. Benki hii inaajiri wakati takwimu za Wizara ya Afya zinaeleza kuwa takriban watoto njiti 226,000 ndiyo huzaliwa kila mwaka nchini Uganda, na hitaji msingi kwao kuendelea kuishi ikiwa ni maziwa ya binadamu.
Human milk improves survival. The babies get less complications like
Maziwa ya binadamu huokoa maisha ya mtoto njiti na kumsaidia kuendelea kuishi na kumlinda mtoto huyu dhidi ya matatizo kama upofu.
human milk also has components
Pia ndani yake kuna virutubisho vinavyoimarisha ukuaji wa bakteria nzuri katika tumbo la mtoto njiti, na hili humlinda dhidi ya magonjwa.
and this protects the preterm from getting sick.
Wakati benki hii inasalia kuwepo na akina mama kuwa tayari kuchangia maziwa yao, matumaini ya kuishi kwa watoto njiti katika hospitali ya Nsambya nayo bila shaka yanaendelea kuwepo. Wazo la mama kumnyonyesha mtoto asiye wake si geni, lakini nchini Uganda uhifadhi wa maziwa ya mama kwa ajili ya mtoto mwingine haujawahi kuwepo. Huu ndio wa kwanza wa aina yake na akina mama wengi wameushangilia.
It's a good idea, only that people haven't known about it. Yeah, but
Ni wazo zuri, ila tu ni kwamba watu wengi hawajajua, lakini ni uokozi kwa akina mama wengi, kwa sababu unapojifungua mtoto njiti unakuwa na msongo wa mawazo na mara nyingi unakosa maziwa ya kutosha ya kumnyonyesha mtoto, lakini kwa ubunifu kama huu angalau mtoto anakuwa yuko salama.
when such thing is there, at least the baby is safe.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani, katika kila watoto 10 wanaozaliwa kila mwaka ulimwenguni, mmoja kati yao huzaliwa kabla ya kufikisha wakati. Benki hii inaweza kuhifadhi hadi lita 250 za maziwa, na maziwa hayo yanaweza kuhifadhiwa kwa usalama kwa miezi 6.